Bwana uzo. Pole pole. Asante sana.
Haya, wawili waingia hapo. Alikuwa tayari.
Hii ni doria iliyofanywa na mamlaka ya usafiri baharini hapa visiwani Zanzibar, ZMA, ambapo Abdalla Balozi wa Sema Africa Media alikwenda kushuhudia namna ya baadhi ya vyombo vikikaguliwa na baadhi yao kuonekana na makosa tofauti. Hafsa Ali Mbaruk, afisa mipango kutoka mamlaka hiyo, anaelezea kwa upana zaidi zoezi hilo lililoanza asubuhi mapema sana, huku baadhi ya manahodha wa vyombo hivyo walikuwa na machache ya kusema kupitia zoezi hili.
Na lengo na madhumuni ya doria hii ni kukagua vyombo vyote ambavyo havina leseni na manahodha ambao hawana zile leseni za boatmaster pamoja na crew IDs. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya usafiri baharini, chombo chochote ambacho kinatembea kwenye maji kinatakiwa kiwe na kimesajiliwa na mamlaka ya usafiri baharini. Nahodha wa chombo anatakiwa awe na ID ambayo imesajiliwa na mamlaka ya usafiri baharini ambayo tunaita ni boatmaster. Na mabaharia wote ambao watakuwa wamo katika chombo hicho wanatakiwa wawe na crew IDs ambazo zote tunatoa mamlaka ya usafiri baharini. Lengo kuu la madhumuni ya kukagua vyombo hivi leo ni kukagua vitu hivi ambavyo tumevitaja vitatu, na vyombo ambavyo tumekagua leo ilikuwa ni vyombo ambavyo vinabeba watalii ambavyo vinakwenda kwenye visiwa vya Prison Island pamoja na Fungu na Kupenda. Tumekagua majahazi, tumekagua pamoja na vyombo vya uvuvi ambao tumekagua leo. Kwa doria ambao tumeifanya leo tumebaini kwamba kuna vyombo vingi ambavyo vimemaliza muda wake na bado hawajaja kurenew leseni hizo. Na pia tumebaini kwamba kuna baadhi ya vyombo ambavyo vinatembea lakini havina leseni, havijasajiliwa. Nahodha ambaye anaendesha chombo hicho hana leseni, hata baharia ambao wamo katika chombo hivyo vyombo hivyo basi pia nao hawana leseni. Hatua ya haraka haraka ambayo tumechukua ni kuzuia zile ID, kuzuia vitambulisho ama kuzuia hati ambazo wao wako nazo zitawasababishia wao kuja ofisini kuweza kurenew.
Zoezi zuri sana kwa sababu hili zoezi linafanyika kwa sababu baharini, na baharini sehemu za hatari kila kitu. Lazima vyombo kama hivyo lazima patikane katika wajibu katika mambo ya bahari.
Na zoezi hili la kudai leseni hivi sijachukia nalo, ila ni utaratibu ambao watakiwa ufuatwe. Ni utaratibu ambao watakiwa ufuatwe kwa sababu ni utaratibu mzuri ambao unaweza ukatuweka sehemu nzuri. Kwa sababu kwamba kama tutafuatiliwa kama hivi ndio tutakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tutavua kwa mfumo maalumu.
Endelea kutazama matukio mbalimbali kutoka hapa Sema Africa Media kutokea visiwani Zanzibar.